Hata leo atazidi kukutendea. Oh, Jehova, Jehova yu mwema. Yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yu mwema maishani mwangu. Jehova yu mwema. Jehova, Jehova yu mwema. Jehova, Jehova yu mwema. Woza, woza, woza. Ayu mwema, yu mwema, eh. Ayu mwema, yu mwema, eh. Yesu yu mwema, yu mwema, eh. Jehova, Jehova yu mwema. Ananipenda Jehova, yu mwema, eh. Ananijali Jehova yu mwema. Ananipa chakula Yesu yu mwema. Ananipa maisha bora. Hayo Jehova yu mwema. Jehova yu mwema. Jehova, Jehova yu mwema. Jehova, Jehova yu mwema. Woza, woza, woza. Twende namna hii. Woza, woza, woza. Haleluya, namna hii, namna hii. Twende namna hii. Woza, woza. Haleluya, vigelegele. Namna, twende namna hii. Twende namna, twende namna. Kwa Yesu kuna raha.
Gharama yako mpendwa, shambani mwa Bwana tenda kazi wacha. Simama, chochea gharama yako mpendwa, shambani mwa Bwana tenda kazi wacha.
Yesu asifiwe. Mungu akutupa roho ya uoga.
Haleluya, haleluya kanisa. Basi tuwakaribishe watoto. Karibuni ili muweze kupata baraka. Karibu, karibu, karibu. Na nimwombe Father Bendera, naomba uje uombe na kuwatakia baraka watoto hawa pamoja na mwalimu wao.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watoto e Bwana uliotupatia. Mungu asante, tunakushukuru kwa baraka zako e Bwana. Baba, ulisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yeyote ajinyenyekezaye kama mtoto huyu ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana, wabariki watoto hawa, wakue katika kimo na hekima, wakikupendeza wewe Mungu pamoja na wanadamu. Mbariki pia mwalimu wao, e Bwana, hekima Mungu Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, umfundishe pia. Baba, asante, bariki na familia zetu. Kuna wengine hawajajaliwa e Bwana kupata watoto. Bwana, wakumbuke. Ulimkumbuka Sara, wakumbuke na wao pia. Ulimkumbuka hata Hana, wakumbuke na wao pia. E Bwana, ponya majeraha katika mioyo yao, wabariki pia. Wabariki watoto hawa e Mungu, e Mungu wabariki. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na sasa Bwana akushangaa, yeah, jinsi ulivyokalia karama yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama wewe ni finalist leo, hauna CD ya New Jerusalem Choir, hauna wimbo hata mmoja kwenye simu ya kwako, asiyependa wa kwao ni mbaya kabisa kuliko asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umetafuta na umekaa tu hapo unasoma vile vitabu vya Rich Dad Poor Dad, hauna kitabu cha Mchungaji Bendera pale Imani, hauna kitabu cha Kristo ni Mfalme, hauna vitabu vya nyumbani hapa namna ya kukabiliana na Goliati, hauna. Asiyependa wa kwao ni mbaya kabisa kuliko asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Vitafute hivi vitu, vina maarifa mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi praise team, karibu kwa wimbo wa tenzi kwa ajili ya neno. Praise team, tuchangamke kwa wimbo wa tenzi kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu.
Unaweza ukasimama mahali ulipo tukaimba pamoja tenzi namba 140 kwenye tenzi mpya, mahali ni pazuri.
Kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo na kumiliki. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na malaika wakuu na jeshi lote la mbinguni, makerubi na maserafi na watakatifu wote waliokwisha kufika salama katika ufalme wako wa milele, nasi kanisa tunaleta utukufu na heshima kwako wewe Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Naomba ulibariki kanisa lako linapokuabudu asubuhi ya leo na kusherehekea amri zako kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Tuketi tafadhali. Kumpenda Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake. Leo kichwa cha somo ni kumpenda Mungu kuliko mambo yote. Na neno hili linasemwa leo Jumapili katika ibada hii ambayo pia tunataka kuwaagiza hawa wanaomaliza masomo yao hapa, jambo moja kubwa, na sisi tunaokaa hapa, kumpenda Mungu na kutembea katika njia zake ili ubarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze kwanza kwa hatua kubwa ambayo Mungu amewafikisha ninyi mnaojiandaa sasa kwenda shambani mwa Bwana. Bado kitambo kidogo kumalizia muhula wenu wa masomo na muda wenu wa kukaa chuoni kwa ajili ya kuandaliwa kwa utumishi. Niwatie moyo ninyi mnaoendelea na masomo, mkaze mwendo ili mfike salama mwisho wenu. Maana heri ya mwisho mwema kuliko mwanzo. Tunajikumbusha juu ya kumpenda Mungu na kutembea katika njia zake. Aliyevuka bahari atuletee, aje atuambie, tuyasikie, tupate kuyafanya. Kwa hiyo si mbinguni wala si ng'ambo ya bahari, lakini neno hili liko karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Battleground ya maisha yako katika kinywa na moyo. Utayatengeneza maisha yako kwa kutumia kinywa chako na moyo wako, jinsi utakavyokuwa unaamini. Moyo na kinywa ndio vitu vinavyotengeneza maisha ya mtu. Kwa hiyo kwa kinywa chako na kwa moyo wako ili upate kufanya. Na Mungu anatoa menu za aina mbili. Anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako menu ya uzima na mema na menu ya mauti na mabaya. Hizi ni menu ambazo wewe mwenyewe utachagua menu gani unayotaka iendeshe maisha yako. Ukienda hotelini au wapi utakuta au kwenye mgahawa utakuta menu, utachagua unachotaka kupata. Utachagua menu. Kwa hiyo menu inasemaje? Menu ya kwanza, uzima na mema yako mbele yako. Hii menu iko mbele yako. Na menu ya pili, mauti Unavutiwa na menu ipi kati ya menu hizi, uzima na mema, mauti na mabaya? Menu gani itakayokuvutia mpaka ukaichagua iwe sehemu ya maisha yako? Na menu hii ya mauti na mabaya inaonekana kwa wengi na nguvu, ina attraction kubwa, hata kama yanasemwa kwamba hii ni menu ya mabaya na mauti. Yaani kwenye masikio inasikika kwamba hii ni mabaya na mauti. Yaani katika hali ya kawaida usingekuwa hata na mmoja kabisa ambaye angevutiwa na hii menu katika hali ya kawaida. Nini kinachotokea mpaka mtu akajikuta anachagua menu ya mauti na mabaya? Nini kinachotokea? Inaonekana menu hii ina rangi nzuri zinazo attract watu mpaka wazichague, hata kama ndani yake kuna mabaya na mauti. Ni kama ambavyo ungeambiwa kwamba sijui tumbaku au nini lina sumu, lakini bado mtu akachagua hiyo sumu. Kwa hiyo menu iko mbele ya kila mtu. Ni menu gani inayokuvutia kati ya uzima na mema? Uzima na mema, mauti na mabaya. Na inashangaza sana kumwona mtu kabisa msomi aliyesoma vizuri, halafu anavutiwa na menu hii ya mauti na mabaya. Inashangaza sana. Unajua hata Mungu wakati mwingine anashangaa, hawa watu wameharibikiwa kivipi? Hii menu imeshasema kwamba ni mabaya na mauti. Maagizo yanasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake. Utampenda Mungu wako, Mungu aliyekufanyia mambo makubwa sana ya ajabu, Mungu aliyekuongoza na kukuwezesha kukaa St. John na kupakua vitu vizito, Mungu aliyekutunza na kukuwezesha kwa mambo mengi na kukupitisha na kukuvusha katika mashimo marefu. Kumpenda Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake. Haya ndiyo maagizo yanayotolewa leo Jumapili hii, upate kuwa hai. Bila shaka ni maagizo mazuri. Umpende Mungu, utembee katika njia zake, upate kuwa hai, uwe hai na kuongezeka. Haleluya, haleluya. Uwe hai alafu uongezeke, kila kitu kiongezeke. Elimu uliyopata hapa iongezeke zaidi, pesa zako ziongezeke, uchumi wako uongezeke, kipato chako kiongezeke. Maisha ya kuongezeka ndiyo maisha ya sera za Mungu, kuwa hai na kuongezeka. Na Mungu hana wivu, Akiona wewe unaongezeka zaidi, na mtaongezeka sana mtakaochagua menu ya uzima na mema, mtakuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiao na kumiliki. Tembea, mpende Mungu, tembea katika njia zake, ili Mungu akubarikie katika nchi unayokwenda kuimiliki. Na maagizo haya Musa anayaagiza ya kwamba mtakapofika katika nchi mtakayoimiliki, mtafikia katika milima miwili maarufu, mlima unaoitwa Gerizimu na mlima unaoitwa Ebali. Sasa mlima Gerizimu ni mlima unaopatikana katika mji wa Samaria kule Israeli, na unatazamana uso kwa uso na mlima Ebali. Mlima Gerizimu ukiwa kusini kama mlivyokaa hivi, na mlima Ebali kaskazini kama mlivyokaa hivi, alafu inatazamana. Mtafikia katika milima hiyo miwili, na milima hii miwili ilikuwa maarufu sana. Kama hujaijua nikwambie umaarufu wake sasa leo kwa milima hii miwili, na inategemeana uko kwenye mlima gani, na huo ndio utakaofanya maisha yako yawe kama ulivyo. Milima hii maarufu kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kwa ajili ya kukutanika, kufanya sherehe ya kujikumbusha juu ya baraka na laana katika Torati waliopewa na Musa katika maagizo haya niliyoyasoma leo. Ilikuwa ni milima ya kukutanika kwa ajili ya kufanya sherehe za kumbukumbu ya Torati ya Musa. Kwani walipokuwa jangwani, Musa aliwaagiza watavuka, watakapovuka Yordani na kufika katika nchi ya ahadi, watue katika milima hii miwili, kisha watafute mawe mawili makubwa, waandike Torati yote waliopewa juu ya mawe haya. Na kisha nusu ya wana wa Israeli watasimama juu ya mlima Gerizimu, na nusu yake watakuwa upande wa pili wa mlima Ebali. Nusu kwa nusu, kama mlivyokaa hapa leo. Muulize mwenzako, umekaa mlima gani? Mbona hamjaelewa sana swali? Nimesema muulize mwenzako umekaa mlima gani? Kwa hiyo watakapokaa katika mlima Gerizimu nusu yake, na wengine upande wa pili watakaa mlima Ebali, na hapo katikati kwenye bonde watasimama makuhani na sanduku la agano. Kuhani hawa watasimama katikati ya bonde hili, katikati ya mlima huu na huu, watasimama pale, na hapo watachukua sanduku la agano na madhabahu ya mawe ambayo watakuwa wameitengeneza. Kisha Walawi watasoma baraka na laana zote zilizoandikwa katika Torati. Sasa pindi wana wa Walawi watakapozisoma baraka hizi, ile nusu ya kwanza iliyokuwa katika mlima Gerizimu watajibu wakisema amen, amen, amen. Na iwe hivyo. Kwa katika mlima Gerizimu zinasomwa baraka, halafu ninyi mlio katika mlima huo mtasema ndiyo na tubarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo zitasomwa hizo baraka mpaka Chagua mauti na mabaya, na iwe hivyo hivyo. Kumbuka hata pale watu wengine walichagua katika mlima ule kwamba damu yake iwe juu yetu na vizazi vyetu, hiyo laana iwe juu yetu na vizazi vyetu. Hawa wamesimama katika mlima Ebali na wamechagua menu hiyo, na waseme amen, amen, amen. Katika mlima Ebali watajibu kwa kusema amen na iwe hivyo. Hii ndiyo milima miwili ambayo mtakapofika nchi ya ahadi mtasimama. Muulize tena mwenzako, umesimama mlima gani? Mlima uliosimama ndio utakaounda maisha yako. Gerizimu inaleta baraka na ndiyo menu ya watakatifu, na Ebali ndiyo mlima wa wale waliochagua menu ya mauti na mabaya. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari 29, neno la Mungu linasema tena, itakuwa utakapo kuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uiendayo kumiliki, ndipo iweke baraka juu ya mlima Gerizimu na laana uiweke juu ya mlima Ebali. Ni maagizo. Utakapoingia baraka iwe Gerizimu. Kwa hiyo ukisimama Gerizimu lazima ubarikiwe. Huwezi kubarikiwa kwa sababu umesoma St. John au chuo kikuu. Unabarikiwa kwa sababu ya wapi ulikosimama, menu gani uliyoichagua. Sikiliza nikwambie kitu. Unaweza ukawa msomi mkubwa sana, lakini umesimama mlima Ebali. Utashangaa sana maisha yako yatakavyokuwa. Huyu kasoma, huyu sikasoma huyu, lakini inaonekana maisha yake yako kwenye menu ya laana, menu ile ya mauti. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 12, hawa na wasimame juu ya mlima Gerizimu kwa kuwabarikia watu ukiisha kuvuka Yordani, Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Yusufu na Benjamin waweze kutoa baraka, kuachilia baraka. Na tunaona kweli siku walipovuka Yordani, Yoshua alitekeleza agizo hilo la Musa na kufanya kama alivyoagizwa. Tunasoma katika Biblia Yoshua sura ya 8 mstari wa 33. Na Israeli wote na wazee wao na maakida yao na makazi yao wakasimama upande huu wa sanduku na upande huu mbele ya makuhani Walawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana, huyo aliyekuwa mgeni pamoja na huyo mzaliwa, nusu yao mbele ya mlima Gerizimu na nusu yao mbele ya mlima Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru, ili wawabarikie watu wa Israeli kwanza. Mlima utakaosimama ndio mlima utakaoshepu maisha yako. Haijalishi una kisomo cha namna gani. Utawaona watu waliosimama Gerizimu wakibarikiwa na mambo yao yakienda kwa urahisi sana. Utawaona kwa macho yako wale mliomaliza nao, mlio graduate nao wamesimama katika mlima Ebali na maisha yao yakiwa magumu sana. Utawaona kwa macho tena na kizazi chako. Nitoe muhtasari ya kwamba mlima huu Gerizimu na mlima huu ni mlima unaojulikana kama mlima wa baraka. Haleluya. Tabarikiwa sana mpaka mshangae ninyi mtakaosimama katika mlima wa baraka, maana ni mlima unaoachilia baraka tu, na ninyi mtasema amen. Utaona muda si mfupi kuna magari, unafunguliwa mlango alafu unaingia. Umesimama katika mlima wa baraka. Utaona ukikabidhiwa ofisi kubwa kubwa za kifahari kule gorofani, kwa sababu umesimama katika mlima wa baraka. Utasikia ya kwamba engagement inafanyika katika mlima huu wa baraka, alafu unarusha. Yuko katika mlima wa baraka. Na ninyi mtakaosimama huo upande, yani utashangaa sana, kila kitu kinapita juu kwa juu. Inategemea na ni mlima upi ambao umesimama juu yake. Angalia milima hiyo miwili. Mlima ile ambayo iko kilomita 50 toka Yerusalemu. Tutakwenda Yerusalemu na Kanoni muda si mrefu. Tukatembelea yale mazingira, na of course ingekuwa tumeshakwenda, ila sasa corona inatuboa kidogo. Na tutafika kwenye hii milima miwili pia. Milima hii iko kilomita 50 kaskazini mwa Yerusalemu, kwa upande wa kushoto kusini Gerizimu, na mstawi kweli, vijito vingi vya kuchangia hali yao yenye rutuba na uzuri, jito vinavyotiririsha na inaleta rutuba. Unajua mahali ambapo kuna maji kuna rutuba, Kuna greenish, kuna ukijani. Na kwenye upande wa kulia kaskazini ndio unakuta Ebali ulio juu zaidi kidogo, lakini kwenye miamba na ukame. Menu hii utakayechagua ni menu ya miamba na ukame. Haijalishi umesoma wapi. Ni menu uliyoichagua ukame mkubwa sana wa kiroho, ukame wa kiuchumi uko katika menu hii ya Ebali, maana ni mlima wa miamba na ukame. Huu ndio menu mbili ambazo leo nataka nitoe maagizo. Na Mungu anasema maagizo haya nikuagizayo leo utachagua mwenyewe. Maisha mtu anachagua mwenyewe. Utasimama kwenye ukame sana wa maisha, wewe na kizazi chako, pamoja na vyuo vyote utakavyopitia na elimu yoyote utakayopitia, kwa sababu menu uliyoichagua wewe ni ukame, ni laana, ni mauti, ni maisha magumu sana. Lakini menu walioichagua watu wa Gerizimu ni ustawi. Mtastawi kiroho, mtastawi kiuchumi, mtastawi katika maisha yenu yote, ninyi na vizazi vyenu, kwa sababu ya menu tu ulioichagua. Gerizimu inaachilia kila aina ya baraka, maana ni mlima wa baraka. Na leo nataka nikuingize katika menu ya mlima wa baraka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni kuchagua mwenyewe, na ina significance kubwa sana hata leo Japokuwa katika agano hili jipya unaweza usione sana, lakini huu ndio mlima yule mwanamke Msamaria pale alipomwambia Bwana maneno haya. Yohana sura ya 4 mstari wa 20. Baba zetu walikuabudu wewe katika mlima huu wa Gerizimu. Yule mama anamkumbusha Yesu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali panapopasa kuabudu. Wasamaria mpaka leo bado wanaazimisha mlima huu wa baraka wa Gerizimu kama ndio mlima mtakatifu wa kuabudia na kupokea baraka. Utapokea baraka mpaka ushangae. Hivyo kwa kuhitimisha ni kuwa mlima Gerizimu na mlima Ebali ni milima iliyotumika kwa ajili ya sherehe za kubariki na vile vile kutoa laana kwa wavunjaji wa Torati. Milima hii hata sasa rohoni inasimama kwa wale wanaomcha Mungu, baraka za neno la Mungu zitawafuata. Baraka hizi ziwafuate mnaomaliza, mwende nazo. Barikiwe wewe na uzao wako. Na ninyi pia mnaoendelea na masomo katika mlima huu, Mungu anakwenda kuachilia baraka nyingi sana. Baraka za kupasua mpaka ushangae, baraka za ada, baraka za afya, baraka za kuendelea na masomo katika mlima huu, mlima wa sherehe. Kwa hiyo rohoni mwako utaiona Gerizimu, na rohoni mwako wengine mtaiona Ebali. Usishangae, umechagua mwenyewe. Ni uchaguzi wako wewe mwenyewe kutokana na maagizo hayo Mungu anayokuagiza si mazito. Simama katika mlima wa baraka ili ubarikiwe. Tembea katika mlima wa baraka ili ubarikiwe na kuongezeka. Na tutaingia katika maombi mazito sana. Mungu akubariki na kuongezeka. Mungu aongeze kila utakachokishika. Kama ni mshahara uongezeke. Kama ni cheo kiongezeke kipande zaidi. Chochote utakachofanya kiongezeke katika mlima huu wa Gerizimu. Simama kwa miguu yako. Tunataka kuingia katika maombi. Na utakapokuwa unaomba, simama katika mlima wa baraka. Mungu anakwenda kuachilia baraka kwako. Ninataka nikwambie kweli, maisha unachagua mwenyewe. Mwambie Mungu akubariki na uongezeke. Praise and worship. Nataka kubarikiwa na kuongezeka sana. Na umalize. Simameni katika mlima wa Gerizimu ili mbarikiwe. Tunakwenda kuabudu. Yes, Lord. Mlima wa baraka, ukaachilie baraka kwako, uongezeke sana wewe na uzao wako. Praise and worship. Tuingize katika mlima huu. Nataka nikuingize katika mlima huu asubuhi ya leo. Yes. Na ukisimama katika mlima huu lazima ubarikiwe na kuongezeka. Mlima wa sherehe. Mwabudu Mungu katika mlima huu. Simama katika mlima wa baraka. Mungu anakwenda kuachilia baraka wewe na uzao wako.
Mwabudu Mungu. Kataa kila aina ya laana na ukame. Kataa aina zote za shida na ugumu wa maisha. Na kama umesimama katika mlima wa Ebali, hama mara moja. Badilisha mlima uliosimama, badilisha msimamo, badilisha position yako. Yes, Lord. Nyosha mkono wako, mwabudu Mungu. Mungu akaachilie baraka katika mlima wa Gerizimu. Na kama umesimama katika mlima wa Ebali, ninakushauri asubuhi ya leo, hama kwenye huo mlima wa ukame. Kataa ukame, kataa ukame, kataa shida, kataa maisha magumu, kataa magonjwa, kataa laana. Katika mlima wa Ebali kunaachilia magumu. Yes, Lord. Ustawi kweli, vijito vingi vya kuchangia hali yao yenye rutuba na uzuri, vijito vinavyotiririsha na inaleta rutuba. Unajua mahali ambapo kuna maji kuna rutuba, eh? Kuna greenish, kuna ukijani. Na kwenye upande wa kulia kaskazini ndio unakuta Ebali ulio juu zaidi kidogo, lakini kwenye miamba na ukame. Menu hii utakayechagua ni menu ya miamba na ukame, haijalishi umesoma wapi. Ni menu uliyoichagua ukame mkubwa sana wa kiroho, ukame wa kiuchumi uko katika menu hii ya Ebali, maana ni mlima wa miamba na ukame. Huu ndio menu mbili ambazo leo nataka nitoe maagizo. Na Mungu anasema maagizo haya nikuagizayo leo utachagua mwenyewe. Maisha mtu anachagua mwenyewe. Utasimama kwenye ukame sana wa maisha, wewe na kizazi chako, pamoja na vyuo vyote utakavyopitia na elimu yoyote utakayopitia, kwa sababu menu uliyoichagua wewe ni ukame, ni laana, ni mauti, ni maisha magumu sana. Lakini menu walioichagua watu wa Gerizimu ni ustawi. Mtastawi kiroho, mtastawi kiuchumi, mtastawi katika maisha yenu yote, ninyi na vizazi vyenu, kwa sababu ya menu tu ulioichagua. Gerizimu inaachilia kila aina ya baraka, maana ni mlima wa baraka. Na leo nataka nikuingize katika menu ya mlima wa baraka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni kuchagua mwenyewe, na ina significance kubwa sana hata leo kiroho, japokuwa katika agano la hili jipya unaweza usione sana, lakini huu ndio mlima yule mwanamke Msamaria pale alipomwambia Bwana maneno haya. Yohana sura ya 4 mstari wa 20. Baba zetu walikuabudu wewe katika mlima huu wa Gerizimu. Yule mama anamkumbusha Yesu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali panapopasa kuabudu. Wasamaria mpaka leo bado wanaazimisha mlima huu wa baraka wa Gerizimu kama ndio mlima mtakatifu wa kuabudia na kupokea baraka. Utapokea baraka mpaka ushangae. Hivyo kwa kuhitimisha, Ni kuwa mlima Gerizimu na mlima Ebali ni milima iliyotumika kwa ajili ya sherehe za kubariki na vile vile kutoa laana kwa wavunjaji wa Torati. Milima hii hata sasa rohoni inasimama kwa wale wanaomcha Mungu, baraka za neno la Mungu zitawafuata. Baraka hizi ziwafuate mnaomaliza, mwende nazo. Barikiwe wewe na uzao wako. Na ninyi pia mnaoendelea na masomo katika mlima huu, Mungu anakwenda kuachilia baraka nyingi sana, baraka za kupasua mpaka ushangae, baraka za ada, baraka za afya, baraka za kuendelea na masomo katika mlima huu, mlima wa sherehe. Kwa hiyo rohoni mwako utaiona Gerizimu, na rohoni mwako wengine mtaiona Ebali. Usishangae, umechagua mwenyewe. Ni uchaguzi wako wewe mwenyewe kutokana na maagizo hayo Mungu anayokuagiza si mazito. Simama katika mlima wa baraka ili ubarikiwe. Tembea katika mlima wa baraka ili ubarikiwe na kuongezeka. Na tutaingia katika maombi mazito sana. Mungu akubariki na kuongezeka. Mungu aongeze kila utakachokishika. Kama ni mshahara uongezeke. Kama ni cheo kiongezeke kipande zaidi. Chochote utakachofanya kiongezeke katika mlima huu wa Gerizimu. Simama kwa miguu yako. Tunataka kuingia katika maombi, na utakapokuwa unaomba, simama katika mlima wa baraka. Mungu anakwenda kuachilia baraka kwako. Ninataka nikwambie kweli, maisha unachagua mwenyewe. Mwambie Mungu akubariki na uongezeke. Praise and worship. Nataka kubarikiwa na kuongezeka sana. Naomaliza, simameni katika mlima wa Gerizimu ili mbarikiwe. Tunakwenda kuabudu. Yes, Lord. Mlima wa baraka ukaachilie baraka kwako, uongezeke sana wewe na uzao wako. Praise and worship. Tuingize katika mlima huu. Nataka nikuingize katika mlima huu asubuhi ya leo. Yes. Na ukisimama katika mlima huu lazima ubarikiwe na kuongezeka. Mlima wa sherehe. Mwabudu Mungu katika mlima huu.
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako
Simama katika mlima wa baraka. Mungu anakwenda kuachilia baraka wewe na uzao wako.
milele
Inua mkono wako juu unapomwabudu Mungu. Kataa kila aina ya laana na ukame.
mwako.
Kataa aina zote za shida na ugumu wa maisha.
Uweponi,
Na kama umesimama katika mlima wa Ebali, hama mara moja. Badilisha mlima uliosimama. Badilisha msimamo. Badilisha.
Ingia kwenye maombi katika mlima wa Gerizimu, baraka zikufuate ukaongezeke sana. Katika mlima wa Gerizimu kuna kuongezeka, katika mlima wa Gerizimu kuna kubarikiwa, katika mlima wa Gerizimu kuna mafanikio, katika mlima wa Gerizimu kuna kupanda kimaisha, katika mlima wa Gerizimu, katika mlima wa Gerizimu, katika mlima wa Gerizimu. Kataa, kataa huo mlima unaoachilia laana na maisha magumu. Kataa huo mlima unaoachilia hayo maisha magumu. Yes, yes Lord. Tumepokea maagizo yako Bwana. Tumepokea maagizo yako Bwana, kukupenda na kufuata katika njia zako, kusimama upande wako Bwana, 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 kusimama upande wa mlima huu Gerizimu, katika mlima wa Gerizimu, katika mlima wa Gerizimu. Huu ndio mlima wa watakatifu. Ingia kwenye maombi asubuhi ya leo, ingia katika maombi. Mlima wa Gerizimu uachie baraka, baraka za aina mbalimbali, ukabarikiwe wewe na uzao wako, ukabarikiwe unakokwenda, ukabarikiwe katika nafasi ambayo Mungu atakupa, ukabarikiwe, ukaongezeke, kila kitu kikaongezeke, kila kitu kikaongezeke. Kataa laana, kataa mlima wa Ebali, kataa mlima wa Ebali. Usiachilie laana kwako, usiachilie laana kwako, usiachilie maisha magumu. Tunakataa Ebali na maisha yake magumu, tunakataa Ebali na laana zake, tunakataa Ebali. Kataa huo mlima unaoachilia maisha magumu na shida. Kataa huo mlima wa Ebali unaoachilia magonjwa. Kataa huo mlima wa Ebali unaoachilia maisha magumu. Kataa mlima wa Ebali unaoachilia matatizo. Kataa mlima wa Ebali. Bwana, ukaachilie baraka katika mlima wako mtakatifu. Watu wako wakabarikiwe, Bwana. Watu wako wakauone mkono wako, watu wako wakaongezeke, watu wako wakawe na afya, Bwana. Watu wako, Bwana, katika mlima huu, katika mlima huu mtakatifu, katika mlima huu mtakatifu, pokea hizo baraka. Baraka za Bwana zikatembee na wewe, baraka za Bwana zikatembee Gerizimu. Jinsi Mungu anavyobariki watoto wako, jinsi Mungu anavyobariki kazi yako, jinsi Mungu anavyobariki ofisi yako, jinsi unavyoongezeka, ukaongezeke kielimu, ukaongezeke katika ajira, ukaongezeke kiuchumi, ukaongezeke kwa kila jambo. Bwana, katika mlima wako ukaachilie baraka zote katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa laana zote na mauti, roho ya mauti inayokaa katika mlima wa Ebali, Bwana, tunaikataa katika jina la Yesu. Mlima wa Ebali, usiachilie chochote kwetu. Tunafunga hizo roho zinazoachiliwa katika mlima wa Ebali. Bwana, asante. Kuna mtu ambaye anahisi dalili za Ebali katika maisha yake. Kuna mtu anahisi dalili za Ebali zinamwandama katika maisha yake, maisha magumu na ukame. Kama yupo mtu wa namna hiyo anayohisi hizo vitu, ninakwenda kuomba pamoja naye na kumhamisha katika mlima huo. Nyosha tu mkono wako hapo juu, niombe. Kama unahisi dalili zozote za mlima Ebali zinaambatana nawe kwenye familia kule nyumbani, zinaambatana na wewe kwenye masomo yako, kuna vitu vigumu, umesoma kwa ugumu sana, ni mlima Ebali unaachilia ugumu wa maisha. Maisha yako ni magumu, unahisi afya sio nzuri, unahisi maisha ya Ebali yanakufuata. Nyosha tu mkono wako juu. Yes Lord, nataka nikutenganishe wewe na Ebali katika jina. Nyosha tu mkono wako juu kwa jina la Yesu. Kuna vitu vigumu na ukame unaohisi kuanzia kwenye familia, nyumbani kuna Ebali, kuna maisha magumu na shida. Nyosha tu mkono wako juu. Umesoma kwa shida, unaishi kwa shida katika mlima huu, ni kama unaachilia kwako shida na matatizo. Tunyosha mkono wako juu. Hii ni asubuhi njema, ni asubuhi ambayo nakwenda kupokea maagizo mapya. Ebali uliyeachilia shida kwa huyo mtu wa Mungu, achia mara moja. Ninakataa hiyo roho ya Ebali inayofanya Juu ninaona kuna hii roho inakuachia katika jina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ebali aliyeashiria kwako maisha magumu ya shida, kwa damu ya Yesu Kristo, maisha magumu na shida, Ebali kuachie katika jina la Yesu. Ebali, mlima wa laana, mlima wa ukame, katika jina la Yesu Kristo, wewe sio sehemu ya maisha yetu. Kataa, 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 kataa hiyo roho. Yes, Lord. Asante Yesu.
Awe ndani yangu wangu, nipe na Roho wako awe ndani ya mimi, sina mwingine ila wewe Bwana. Napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Napenda, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe, nipe Roho wako awe ndani yangu.
Niwaombe wale wanaohitimu waje. Kama wewe hakuna Mungu. Niombe kanisa lote tusimame pamoja na ndugu zetu hawa. Tunataka kuwatuma kwa neno la Mungu liende pamoja nao, na nitakuwa nikisoma mstari katika neno, na sisi wote wahitimu pamoja na kanisa tutakuwa tukisema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Amen. Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujilia mwangaza wa kuzuka kwako. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, usiwapungukie wala usiwaache katika mitihani yao ya mwisho, uwe pamoja nao, asionekane wa kukwama wala kupata kikwazo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwafungulie milango ya ajira, e Bwana, milango ya ajira ikawe wazi kwa ajili yao, hata milango ya kujiajiri, e Bwana, ikawe wazi, milango ya kuajiri wengine ikawe wazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile milango ya ndoa ikawe wazi, yule mke mwema, mume mwema atoke kwako Bwana, ukawaongoze na adui shetani asiwe na nafasi kwao kabisa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Milango ya elimu zaidi ikawe wazi katika jina la Yesu. Bwana, wasaidie wakawe mabalozi, mabalozi wa St. John, mabalozi wa ufalme wako, e Mungu. E Bwana, usiwaache, usiwapungukie, maana pasipo wewe Yesu Hawawezi kufanya neno lolote. Bwana, watie nguvu, wabariki, walinde na kuwatunza siku zote, wafungulie baraka zako nyingi, Bwana, na adui shetani asiwe na nafasi kwao kabisa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana aende pamoja nanyi, awatie nguvu, awaangazie nuru za uso wake, na siku zote muone baraka ambazo mtumishi wa Mungu amesema katika neno lake. Siku zote muone baraka hizo, mkae katika mlima wa baraka. Bwana awabariki sana. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya
Basi
tuwaruhusu mkaketi.
Saa na imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kafuraha fulani unakuwa nako ukifika finalisti. Kama hujawahi kufika huwezi ukajua na huwezi ukanielewa. Waulize au kuna kafuraha fulani kanakuja automatically mpaka unakaa kwenye milima ya baraka hivi ka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kama si Bwana, finalisti watasema sasa, maana wanajua walioyapitia. Bwana Yesu asifiwe. New Jerusalem Choir, tukaribie kwa ajili ya sadaka. Tutaimba wimbo tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya sadaka.
Nchi yote itakusujudia na kukuimbia. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia na kutaja jina lako, jina lako litatukuka, na kutaja jina lako, jina lako litatukuka.
Mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini kwa ajili ya nguvu zako. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini kwa ajili ya nguvu zako.
Nchi yote itakusujudia na kukuimbia. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia
Bwana, ukuu na nguvu na heshima na utukufu ni vya kwako, maana vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako, e Bwana. Na katika vile ambavyo umetupa, e Bwana, tumevileta madhabahuni pako. Mungu, tunaleta pamoja na mioyo yetu. Naomba ukapokee sadaka ya mioyo yetu pamoja na sadaka hizi. Ninaomba ukatubariki sawasawa na ukarimu wa neno lako. Umesema tukubariki kwa njia hii ya sadaka, nawe Mungu utaachilia baraka zako kwetu. Mungu, kumbuka maombi ya kila mmoja wetu mahali hapa. Mungu, katende sawasawa na maombi hayo. Ukiikumbuka sadaka hii, tunakushukuru e Bwana. Ukaibariki ikafanye kazi yako hapa St. John's na kuwaleta wengi na kueneza ufalme wako. Bwana, tunakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.
Tukae. Karibu katibu